Karibu sana ndugu yangu. Leo kuna kisa ambacho katika maisha yangu sijakisahau, na kisa hiki nilikipa jina, Je, waujua mchanganyiko huu unaotibu kibamia? Upo na Tabibu Mabanda nikikuletea mkasa huu wa kusisimua na tukio hili ambalo nao ukilisikiliza utapata faida ndugu yangu. Sitaisahau siku hii, ilikuwa siku ya Ijumaa mida ya saa 5 asubuhi, nikiwa nimeingia ofisini kutoka nyumbani ninakoishi. Kwa ghafla nikasikia mlango ukigongwa na aliingia kijana mrefu mnene kiasi aliyekuwa na sura ya kuonyesha kana kwamba amechoshwa na jambo lake. Kijana huyo aliongea kwa sauti ya juu kiasi hivi na kusema, nyie matabibu, mbona mnadanganya sana watu na kula pesa za watu? Mnakula pesa za watu bure. Unajua, nilimshangaa, lakini sikuwa na budi, nikafanya subira, kwa sababu tunajua sisi kazi yetu hii hasa ya kuhudumia watu, unakutana na changamoto, unakutana na watu wa kila aina. Nikamvumilia na kumuuliza kwa upole, kwani ulikuwa na tatizo gani ndugu yangu? Alihema kidogo kisha akatulia na kusema, nisamehe kaka kama nimekukwaza. Unajua nilimwambiaje? Kwa kuwa mimi nilibaini lile alifanya na nilikuwa nimemfanyia subira, akasema hivi, mimi kutokana na yale yalionikuta ndio imenisababisha hali hii. Kwa hivyo basi mimi binafsi, mimi Tabibu Mabanda nikabaini njia niliyotumia kumfanyia upole ilikuwa imempa swali na kumfanya ajue alilolitenda. Ikaendelea kama ifuatavyo. Nikamwambia kawaida tu ndugu yangu, tusameane. Akaniambia mimi nilikuwa na uume mdogo kama nchi 3. Nikanunua dawa kwa mtu nilikutana naye akiuza mitishamba, haikunisaidia Tabibu Mabanda. Nikamwambia pole. Akasema nikanunua dawa za dukani na za kemikali pia hazikunisaidia, mpaka za Wamasai nimetumia dokta sana, mpaka najuta, kwani sasa nimefikia kupoteza mpaka nguvu za kiume. Sasa nimefika hapa, nimeambiwa wewe Tabibu Mabanda una mchanganyiko unaweza kutibu kibamia, ni kweli? Nikamwambia kijana huyu kwa upole, nikamwambia ni sahihi ulivyosikia na nina mirejesho hii hapa, angalia. Nikamwonyesha katika simu yangu short screen zilizotumwa za mashuhuda ambao walikuwa wakishukuru, akajionea. Na kwa bahati kuna mteja aliyepiga simu ambaye alikuwa sio muda mrefu, kwa masiku machache yaliyopita amechukua mchanganyiko huu. Alipopiga simu, unajua nilifanyaje? Niliiweka loudspeaker ili aweze kusikiliza huyo kijana ambaye alikuwa amekuja kwa jazba. Yule shuhuda alianza hivi, yule aliyepiga simu alianza kusema, Dokta, asante, nashukuru, nimepima jana, imeongezeka nchi 1.5 na dawa bado haijaisha. Dawa yako ya kweli inafanya kazi, asante dokta wangu, asubuhi njema. Je, lakini ile dawa mimi naona kama ningeishia hapo au niendelee? Nikamwambia hapana, endelea ili tuweze kupata mrejesho mzuri. Kisha yule kijana kaniaga na kukata simu, huyu shuhuda. Baada ya kusikia hivyo, huyu kijana aliposikia ushuhuda huu alifarijika na akachukua mchanganyiko huu na kuulizia matumizi yake, na akiwa na wasiwasi, je, dokta, haitaleta madhara au haina kemikali? Nikamweleza hii ni ya kupaka na massage, na ni hii hapa nyingine ya kunywa, kwa maana zipo dawa mbili na zote hizi dawa ni dawa ambazo hazina kemikali. Hizi ni dawa ambazo za asili ambazo hutumika matunda na mimea tiba lishe kuweza kupata mchanganyiko huu. Kisha nikamwambia kwa kuwa ulitumia dawa za kemikali, hii ndio sababu iliyokufanya uwe hauna nguvu za kiume.
Kwa sababu kutumia dawa za dukani zenye kemikali na dawa nyinginezo zenye kemikali husababisha matatizo makubwa na baadaye kupoteza kabisa nguvu. Akaniambia, sasa unanisaidiaje katika hilo? Nikamwambia kuna huu mchanganyiko wa Jembe Mix. Hii ni dawa ambayo inaweza kurejeshea nguvu ukawa maradufu mfano wa mwanzo na ukatetea ndoa yako. Akaniambia, dokta, nipe na hiyo ya pili kwa sababu yote matatizo yote ninayo na nimepoteza pesa nyingi, nitashukuru kama hii itakuwa imenisaidia. Basi baada ya kuondoka, baada ya wiki 3, alikuja akiwa na mkeo ameshikana mkono, akaniambia, dokta wangu mvumilivu, hujambo? Nikamjibu sijambo. Akaniuliza, wajua kwa nini dokta nimekuita jina hili? Nikakaa kimya nikimsikiliza. Akasema, ni kwa ule uvumilivu wako wa ile siku ambayo nilikuja hapa ofisini kwako nikiwa na jazba na kwa sauti ya juu, kwa sababu nilikuwa nimeshachoshwa na nyie matabibu, kwa sababu kuna wengine wengi waliokula hela zangu na pesa zangu pasi na kupata faida yoyote na natija yoyote katika matibabu. Wewe ulinivumilia sana katika siku ile, ndio maana nimekuita tabibu wangu mvumilivu. Kwa kweli dokta, mambo ni mazuri na dawa bado sijamaliza, hali ipo safi sana. Sasa hivi na nguvu safi, na vile vile ile hali yangu imeongezeka kama zaidi ya nchi 2, na sasa hivi nipo safi. Na hapa ninavyokuambia nipo na huyu mke wangu. Mke wangu msalimie dokta. Yule mke akanisalimia. Baada ya kunisalimia akaniambia, dokta, sisi hatutakaa sana kwa sababu tunatoka hapo hospitali. Mke wangu tulikuwa leo tumeenda hapo hospitali kwa sababu kutokana na hali alikuwa anajisikia. Baada ya kufika hapo tukaambiwa kwamba mke wangu ni mjamzito. Nikamwambia hongera sana kama umeweza kupata hii fursa ulioitumia na ukatumia vizuri dawa mpaka hadi leo unasema mkeo mjamzito. Basi tumshukuru Mungu kwa sababu yote ni mipango ya Mungu. Sisi hizi ni jitihada tunazifanya. Mkeo akasema, dokta, habari? Nikamwambia salama. Akasema, dokta, nashukuru kwa kumsaidia mume wangu tena kwa gharama ndogo kuliko pesa alizopoteza mwanzo, na wakaniaga na kuondoka. Sasa ikiwa wewe unanisikiliza na ulisikiliza kisa hiki, ni mmoja katika wenye tatizo hili au mfano wa tatizo hili au kama hili au jamaa yako, basi usisite kunipigia simu 0713 328292, 0713 328292 au namba ya Voda 0754 537 200. Namba hizi zote unaweza kanipata kwa WhatsApp, na vile vile una uwezo kanipata kawaida, na hiyo namba ya Tigo una uwezo kanipata mpaka Telegram. Karibu sana, tupo kwa ajili ya kuwasaidia na kuisaidia jamii. Naongea Tabibu Mabanda.